Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mrembo Hamisa Mobetto bana kumjibu mzazi mwenzie na Aziz Ki. Hapa namzungumzia mwanadada Vanessa. Hii ni baada ya Vanessa bana tokea ndoa ya Aziz Ki na mwanadada Hamisa Mobetto ipite, amekuwa akizungumza sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Aziz Ki amebadilika, amhudumii mtoto wake, na hii inaonyesha namna gani ambavyo Hamisa Mobetto amekuwa akimpiga bloku bwana mkubwa Aziz Ki ili asimsaidie mtoto wake, na ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana mwanadada Vanessa, na kufika mbali zaidi kusema kwamba ana mpango wa kumburuza mahakamani Aziz Ki kwa sababu amhudumii mtoto wake tokea amefunga ndoa na mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa kitendo ambacho amekifanya mwanadada Vanessa kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kimeonekana kwamba kama vile kumdhalilisha hivi bwana mkubwa Aziz Ki ambaye ni mwanaume wa mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa Mobetto bana ameamua kuzungumza lakini kumjibu mwanadada Vanessa kwa hiki ambacho amekizungumza, kuonekana kwamba kama vile hajapenda hivi kuona mume wake akizungumza vibaya kwa mitandao ya kijamii, na hiki ambacho amekizungumza mwanadada Hamisa Mobetto, wapo mashabiki ambao wamemuunga mkono, lakini pia wapo mashabiki ambao wamemcrush, kuonekana kwamba kama vile hii vita imekuwa ni vita ya mapenzi. Labda tu nikusogezee hiki ambacho nikizungumza mwanadada Hamisa Mobetto ambacho kimeonekana kwamba kama vile ni jibu hivi kwa mwanadada Vanessa. Hamisa amezungumza kusema kwamba mmekuwa mkizungumza sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii tokea nimefunga ndoa na mume wangu Aziz Ki, imekuwa ikiwauma sana. Sasa niwaambie tu ya kwamba Azizi alikuwa wenu kipindi hicho, lakini hivi sasa ni wa kwangu. Kumzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii haiwezi kafanya hata mara moja kikamuondoa Aziz Ki kwenye maisha yangu. Aziz Ki ni mwanaume ambaye kiukweli nampenda na sidhani kama tutaachana, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye nimetokea kumpenda kama Aziz Ki. Nimetoka katika mahusiano na wanaume wengi ambao wenye pesa lakini pia maarufu, ila sijaona kile ambacho nimekuwa kikipata kwa Aziz Ki sijawahi kukipata kwa mwanaume yote. Kwa hiyo tosha tu kusema kwamba Aziz Ki ni sehemu ya maisha yangu na sitaweza kukubali kuona mtu yoyote anamzungumzia vibaya Aziz Ki kwenye mitandao ya kijamii. Ni wivu tu ndio umekuwa ukiwasumbua. Kama mna mpango wa kwenda mahakamani, nendeni, tutakuja kujibu mashtaka, lakini ukweli ni kwamba na hata sisi tuna yetu ambayo tunaweza tukazungumza kwa hilo ambalo limetokea kwa upande wenu, kwa sababu huyo mtoto mmekuwa mkimsingizia Aziz Ki, amekuwa akidai ya kwamba mtoto sio wa kwake, na hii ni tabia ya wanawake wengi sana Tanzania kuwasingizia watoto wanaume, kwa sababu ni mambo ambayo yamekuwa kama vile ya ajabu hivi. Utamsingiziaje mtoto mwanaume ambaye kumbe sio wa kwake? Umepata mtoto sehemu nyingine unakuja kumsingizia, na yeye ameshagundua mtu hawezi kumkataa mtoto wake bwana. Ukiona mtu anakataa mtoto, basi fahamu ya kwamba ni mtoto ambaye umemsingizia, ameshaona kwamba kwa namna moja au nyingine ulikuwa ukimchiti. Kwa hiyo usiteseke kwa haya ambayo ametokea kwa upande wangu. Hii ni bahati tu na bahati ya mwenzio, usilalie mlango wazi. Kwako amemchezea yale ambayo amekuwa akiyapata kwako, ameona hayatoshi, ameamua kuja kwangu. Kwa hiyo embu ukiachwa basi achika, kubali ya kwamba kwa sasa umeachika, waachie wenzio hiyo nafasi waweze kuitumia. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Hamisa Mobetto kupitia live yake ya Instagram, kama vile kumjibu hivi mwanadada Vanessa baada ya kumzungumzia vibaya Aziz Ki kwamba hamsaidii mtoto mpaka kufikia hatua kutangaza kwamba atamburuza mahakamani. Na ikumbuke kwamba Aziz Ki na mwanadada Hamisa Mobetto hivi sasa bana wapo kwenye honeymoon, na tumeona siku ya juzi kuna picha na video clip wakishare honeymoon yao bana, wameenda kuilia huko nchi za wenzetu bana, kiukweli wanaenjoy kweli kweli. Sasa kiukweli bana, haya ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii, itoshe tu kusema kwamba huenda mwanadada Vanessa kama vile inamuuma hivi, kwa sababu hawezi amini, hakuna mwanamke ambaye anaweza akafurahia kuona mume wake ambaye alikuwa naye katika mahusiano na kuwa na mwanamke mwingine, tena mbaya zaidi kwake alitumika kwa mwenzie, ameolewa kabisa. Ndio hiki ambacho kimekuwa kikimuuma mwanadada Vanessa. Kwa hiyo hata mtoto imeonekana tu kwamba kama vile anamtumia tu mtoto kama vile kumzungumzia Aziz Ki, lakini itoshe tu kusema kwamba inamuuma kwa nini Aziz Ki ameenda kufunga ndoa na Hamisa Mobetto wakati yeye ndiye ambaye alianza naye katika mahusiano. Kwa sababu tokea Aziz Ki aje hapa Tanzania, mwanamke wake wa kwanza ni mwanadada Vanessa. Ndio hiki ambacho kimekuwa kikimuuma sana mrembo Vanessa, kiukweli inaumiza kweli kweli. Sasa baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kuzungumza hayo, baadhi ya mashabiki walimcrush Hamisa kusema kwamba kumbe ndio maana wewe ulimsingizia bwana mkubwa Diamond mtoto na Diamond alimkataa huyo mtoto kwa kudhihirisha kwamba ni mtoto ambaye ulimchiti, kwa sababu wanawake wa Tanzania mmezoea kuwasingizia wanaume zenu watoto kwamba mnazaa na watu wengine afu mnawasingizia kutokana na umaarufu na utajiri walionao. Hapo ndipo ambapo umetufungua mrembo wetu Hamisa. Itoshe tu kusema kwamba endeleeni kuwachuna pesa hao wanaume ambao hawana akili, na hata Aziz Ki mtaachana kwa sababu upo kwake kwa ajili ya maslahi. Kama wewe mwenyewe umezungumza kusema kwamba wanawake kutoka Tanzania huwa mna mchezo wa kusingizia watoto wanaume, basi Hata Aziz Ki naye pia akizaa amini akikupatia mimba sidhani kama atakubali moja kwa moja kwamba hiyo mimba ni ya kwake, kwa sababu wanawake kutoka Tanzania mna mchezo wa kusingizia wanaume watoto. Ni kule ambaye amezungumza ushabiki wa hiki ambacho amezungumza mwanadada Hamisa Mobetto, kwa kuona kwamba amezungumza kama vile kumkomoa hivi Vanessa, wakati kumbe wananzengo nao pia wana yake ambaye alimfanyia bwana mkubwa Diamond ya kumsingizia mtoto, na mpaka hivi sasa bwana Diamond kama vile amemfungia vioo vile mtoto wa Hamisa Mobetto anajulikana kwa jina la Dylan bana, jambo ambalo kikweli imekuwa ni kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mpaka hivi sasa bana mrembo Vanessa ametangaza kumpeleka mahakamani bwana mkubwa Aziz Ki kwamba amsaidii mtoto wake, na ukiangalia bana huyu mtoto ni Aziz Ki kwa sababu wamefanana. Kwa hiyo Azizi asingemsikiliza Hamisa Mobetto, ni bora amhudumie mtoto wake kwa sababu mtoto ni damu yake, ila huyu Hamisa muda wote na saa yote anaweza akaachana naye bwana, jambo ambalo kikweli imekuwa ni kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unamshauri bwana mkubwa Aziz Ki baada ya mzazi mwenzie Vanessa kulalamika mtoto kijamii kwamba kama vile Aziz Ki amsaidie mtoto wake mpaka kufikia hatua kumburuza mahakamani? Unadhani kwamba ni sahihi kwa mrembo Vanessa kwenda kumburuza mahakamani na Aziz Ki kutokana na kuto kumsaidia mtoto wake, au yeye Vanessa angekomaa tu na mtoto wake amlee alafu baadaye amzuie asiende kwa babake? Hapa namzungumzia bwana mkubwa Aziz Ki. Na nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili jibu ambalo Hamisa Mobetto amemjibu mwanadada Vanessa? Unahisi kwamba ni jibu la kiungwana kweli au amekosea kumjibu mwanamke mwenzie kwa sababu naye pia ni mwanamke? Haya ambayo anamtokea Vanessa naye pia atamtokea. Drop your comment hapo chini. Baada ya kudrop your comment hapo kwenye comment section, tutakutana kwa video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.